Karibu mpenzi mtazamaji wa Bimamba TV, kwa siku ya leo kabisa nakuletea exclusive nyingine ambayo inapatikana location ambako inafanyika kazi yake msanii wa kizazi kipya, anaweza nikasema hivyo, anaitwa Frenxion, na wale wengi wanazoea sana kumuita kwa jina la Walimwengu, Mr. Walimwengu, kitu kama na hicho, maana ni track yake ambayo ilitamba sana mtaani, na kwa muda huu naishi naye kwenye exclusive kama hivi. Frenxion, ni aje?
Niko poa kaka.
Mzima lakini?
Mimi mzima.
Mishe vipi?
Tunamshukuru Mungu kwa tumeona jua ya leo, ni jambo la kumshukuru Mungu yani.
Kabisa.
Yeah.
Leo tuko location, labda watazamaji ambao wanaendelea kufuatilia kwa muda huu wangetamani kujua kazi inaitwaje au ngoma ambayo inafanywa location siku ya leo inaitwaje?
Ya kazi itakwenda kwa jina la Wameakanyaga.
Okay.
Ya ndo bado naifanya hapa video, afu nitawajuza siku ya kuwa out. Ila nahisi Jumapili zikawa out.
Okay. Okay.
Ya tutajuzana kitakachoendelea. Maana msikiliza director.
Kabisa eti. Okay, lakini audio tayari ipo mtandaoni?
Audio hapana, sijaposti audio.
Bado.
Yeah.
Kwa unachia video peke yake au utachia audio kwanza afu ndo unachia na video?
Naachia video peke yake bro.
Video kabisa eti.
Yeah.
Poa. Lakini pia kwenye video kama jinsi tunavyoendelea kuona location hapa, ubunifu mwingi sana. Kuna mifuko hiyo ambayo imedesigniwa suruali na shati ya juu. Sijui huu ubunifu ulitokana na nini? Nani ambaye amefanya kazi hii ya kuhakikisha kwa hiyo nguo yako imekaa kama jinsi tunavyoiona?
Ya kwanza ni akili zangu zimenituma nifanye hivi kwa napendaga nifanye vitu vya kitofauti brother, maana siku zote wanasemaga msanii ni mtu ambaye anatakiwa anafikiria.
Okay.
Ya cause nikafikiria nifanye kitu gani ambacho mashabiki watakubali na mashabiki watapenda.
Kabisa. Okay.
Ya cause siku nyingine waje watamani wafanye kama nilivyofanya mimi.
Okay.
So nilichukua hii idea nikaona nimpelekee jamangu fulani Bia Mbese, ndo amenifanyia hivi, anaitwa Bia Mbese.
Okay. Okay.
Ya amenidesignia kama hivi nilivyokuwa namuelekeza na ameifanya vizuri.
Amefanya vizuri.
Ya.
Ako idea imetoka kwako.
Ya idea imetoka kwangu.
Kabisa eti.
Yeah.
Nikupongeze sana kwa kuwa ni ubunifu mkubwa na watu wanaona kitu cha tofauti.
Shout out bro, asante sana.
Okay. Kazi ya Wameakanyaga umefanya na Follow Bugatti.
Yeah.
Ya, na kwa siku ya leo kabisa mmekuja kufanya naye kazi na mko location nini, kila kitu kinaendelea uhakika kabisa.
Yeah.
Kuna wasanii wengi ambao mara nyingi wanakuwa wanadai sana ukifanya kazi na Follow kunakuwa kuna usumbufu siku ya kushuti video. Hii imekutokea pia au vipi?
Haijanitokea, maybe waga wanasumbuana na wanapishanaga kauli cause mimi na Follow ni mtu peace sana, tumeishi vizuri.
Okay.
Ya hakuna ambaye alikosea mwenzake, si wote tuko poa, tunaishi kwa amani, kila mtu anasikiliza mwenzake.
Okay.
So sijaona usumbufu wote ule.
Kabisa eti.
Yeah.
Hii kazi ambayo umefanya na Follow, idea ulikuja na idea yako afu ndo ukamshirikisha, bana mimi idea iko hivi na hivi, au mlipanga idea nyote kwa pamoja?
Idea kwanza tulipanga, tulikuwa sote kwa pamoja. Idea hiyo Wameakanyaga, tuimbe Wameakanyaga, Young Fizz ndo ametoa hiyo idea.
Okay.
Yeah.
Kwa ilikuwa ni idea ya Young Fizz.
Young Fizz ndo ameletea idea.
Da, big up sana. Kwa unamzungumziaje pia Young Fizz kwa idea ambayo aliotoa na jinsi unavyoona uzito wa ngoma?
Ya nimpe kwanza asante, nimpe asante maana ni idea kubwa pia tumefanyia ukubwa cause yale leta tu ni neno ile tuimbe Wameakanyaga, afu sisi tukapita na mistari yetu, tunajua tena ile.
Kabisa eti.
Yeah.
Ubunifu kama hivyo. Hii ndio track ya ngapi unafanya na Bugatti?
Buyani mwingi. Ni track ya kwanza, ya kwanza.
Ya kwanza. Ya, labda baada ya kufanya naye ngoma kama na hii au baada ya kupata idea ile ya kumshirikisha, kitu gani ambacho ulikifikiria kabla ya kumcontact Follow Bugatti? Kwa nini Follow Bugatti wakati wasanii wengine ni wengi tu?
Ya hicho ni kitu ambacho nilikuwa nafikiria pia mashabiki ni kitu ambacho walitamani cause Follow tumeishi naye lakini sijawahi kufanya naye kazi cause walitamani nifanye siku moja mimi na Follow tufanye kazi moja.
Okay.
Ya ndio ambayo tumefanya hapa kwa wao tu tayari kupokea kazi maana ni kazi kubwa.
Yes.
Ya na maandalizi ni makubwa pia.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi upo True Music, maana ni kitu ambacho kinaendelea sana kusikika mtaani. Frenxion sasa hivi yupo True Music, nini kitu kama na hicho. Sijui hii nimekaje, na watazamaji ambao wanaendelea kututizama kupitia Bimamba TV pia wangetamani wasikie chochote kutoka kwako kuhusiana na issue ya kujiunga na True Music.
Issue ya True Music haipo, nilikuaga lakini haipo.
Haipo?
Cause tulipishana kauli, tulikuwa na kiana mikataba lakini wamefeli.
Amefeli.
So issue hiyo tuseme imefeli in short.
Okay.
Yeah.
Yeah, lakini wewe na Young Fizz mko vipi labda kwa sasa hivi? Washikaji tu kawaida au kuna kama kawaida eti?
Washikaji kama kawaida brother. Yeah.
Ya, vizuri sana. Kazi ya Wameakanyaga umefanya na ambaye amekuja kushuti video ni Tolo. Hivi sijui unaonaje ubora wa kufanya kazi na Tolo?
Ya Tolo yuko poa na sio Tolo peke yake, madirector wa nyumbani in short wako poa.
Okay.
Sema wanatofautiana kwa vipengele fulani.
Yes.
Ya so nimeona ubora wa Tolo na nimeona ubora wa wengine pia.
Okay.
Ya nitaka nifanye kazi na Tolo cause kuna sababu.
Okay.
Yeah.
Ya, lakini pia kwenye track ya Wameakanyaga kuna kauli fulani ambazo zimetumika mle ndani, kuna maneno ambayo wale waelewa wanaelewa kitu gani ambacho mtaka ukimaanisha upande wa pili kule. Sijui kwa upande wako, kutokana na swala la beef inasaidia kitu gani katika mziki wetu wa hapa?
Ya bifu hainisaidii na sijawahi kuweka nani bifu na mtu yote yule.
Okay.
Wala mziki wa bifu si ujuaji kama ukoje yani. Ya tuseme kuna mavesi nimepita nayo tu msema wataelewa vibaya.
Okay.
Okay.
Ya, lakini iko hivyo.
Okay.
Atakayejihisi ndo yeye mwenyewe.
Okay.
Ya.
Yeah, kwa sasa hivi unapambana peke yako au upo kwenye kundi?
Napambana peke yangu basi.
Okay.
Ya.
Yeah, hongera sana. Lakini pia kitu kimoja ambacho ungetamani wajuze mashabiki zako ambao wanaendelea kufuatilia kwa muda huu before tufunge kipindi chetu, maana kazi ni nyingi sana hapa location.
Ya, kwa cha kuambia tu ni wawe tayari kupokea kazi yangu, kwa soon itapostiwa, itakuwa ni Jumapili.
Okay.
Ya, kama ikuwa Jumapili sina uhakika sana nasema tu, lakini kama ikuwa Jumapili tutajuzana.
Okay.
Ya, so ni jambo la kuwa tayari mashabiki zangu, maana hawajawahi kunifelisha.
Kabisa eti.
Yeah.
Yeah, mpenzi mtazamaji ni Bmamba TV, nilikuwa napiga mastori kibao na Frenxion na ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwa hapa kwetu. Ni moja kati ya wasanii ambao pia ni wasanii wa kizazi kipya, na siku ya leo anashoot ngoma yake kama jinsi alivyosema inaitwa Wameyakanyaga. Kwa ndo kama hivyo, mimi sina mengi, niseme tu asante sana kwa ambao umewatch video yetu mwanzoni hadi muda huu. Asante sana kwa muda wako.